Haleluya. Basi jana tulipitia mambo muhimu kidogo, na jambo kubwa ambalo tulisikia jana, kumbuka tunatembea wiki hii na neno la Mungu kutoka katika Yohana 3:1-2, tukiwa na kichwa cha habari kinachosema Mkristo na kufanikiwa, ama Mkristo na uchumi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana asifiwe. Mkristo na uchumi. Sasa kumbuka nilisema kuna mambo muhimu ambayo Roho Mtakatifu alinisisitiza niseme na ninyi, na jana tukaongelea jambo moja, lakini kikubwa tulichoongelea jana ni kwa habari ya kufanikiwa, lakini kwa kupitia njia ya kusikia na kutii. Amen. Na tuliangalia Ayubu 36 mstari ule wa 10 mpaka 12, tukiona kwamba neno la Mungu linasema wale tu wanaosikia, wanaofunua masikio yao wakasikia, halafu wakatii, hao ndio watapisha siku zao katika kufanikiwa. Kwa hiyo tukasema hakuna kufanikiwa bila kusikia na kutii. Bwana apewe sifa sana. Lakini vile vile tuliona kwamba utajiri na heshima, maanake unaweza ukafanikiwa kwa njia kadhaa, lakini utajiri na heshima vinatoka kwa Mungu. Tena sio utajiri tu, ni utajiri udumuo, tena na haki, sawa na Mithali 8 mstari ule wa 18. Lakini tuliangalia kwa mapana pia kuhusu afya, na tukaona umuhimu wa afya katika kufanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Tukaingia kwenye eneo la pili kwa habari ya roho, na tuliona kwamba ili kufanikiwa, mafanikio ya mwanadamu yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ili kufanikiwa, tuliona jana nguvu yako sio katika mwili. Yaani wekezo la kwanza la kufanikiwa tulisema ni katika roho, ulimwengu wa roho. Vitu vyetu vyote vinatoka kwenye ulimwengu wa roho. Ndiyo mambo tuliyopitia jana kwa mapana na marefu. Na pia tuliona vile ambavyo Mungu huwa anapenda kusema. Hii maiki kidogo naona inanipa nguvu, natumia nguvu sana. Tuliona vile vile kwamba Mungu huwa anapenda kutusemesha kwa namna mbalimbali kwa habari ya ulimwengu wa roho, hasa akitushtua kwamba mambo hayajakaa vizuri, kuna vitu ambavyo pengine si sawa. Na tukaona njia moja ambayo Mungu anapenda kuitumia kutushtua ni ndoto. Na tukaona mara nyingi ili kujua umeanza kuvamiwa ni lazima Mungu, maana Mungu alisema kabla jambo lolote halijatukia nitasema na watumishi wangu. Bwana apewe sifa sana. Tukasema Mungu anasema na watu kwenye ndoto. Kuna wengine tuliona jana wanakimbizwa na ng'ombe, anaota yeye anakimbizwa na mnyama fulani, labda ni nyoka, labda ni ng'ombe, labda ni punda. Wengine wanaota wanaona panya nyumbani kwao. Wengine huwa wanaota wanafanya mapenzi na mwanaume au mwanamke. Tukasema wengine huwa wanaota anapoanza kuvuka daraja, daraja linakatika. Lakini wengine huwa wanaota anafanya mtihani lakini hamalizi, au anafanya mtihani amefeli. Hizo zote na ndoto nyingine kama hizo ni ishara ya kwamba Mungu anakualert ya kwamba kuna kitu kinataka kutokea kwenye ulimwengu wako wa mafanikio. Sasa jichunguze sana, huwa unaota ndoto gani? Huwa unapenda kuota ndoto gani? Nasikiza nikwambie, leo Mungu ananiambia tutashughulika na majini mahaba. Majini mahaba. Kwa sababu naomba nikwambie, kanisani watu wengi sana wamevamiwa na majini mahaba, na ndio sababu ya kushindwa. Ukishaona unaota kwa habari ya majini mahaba, unafanya mapenzi kwenye ndoto, ujue uchumi wako unashambuliwa. Kwa sababu siri moja ya jini mahaba ni kushambulia uchumi. Yezebel hana jipya.
Mkuu wa makahaba ni Yezebel. Kumbuka habari ya Naboti. Naboti alikosa nini? Naboti alikuwa na uchumi mzuri, shamba lake limenawiri kama la kwangu na la kwako. Kuna wakati mwingine maisha yako yanaenda vizuri. Naboti kosa lake lilikuwa moja tu, shamba lake lilikuwa zuri, limenawiri. Yezebel alipoingilia kati, Naboti aliuawa. Kwa hiyo Yezebel, nenda kwenye Biblia kwenye Ufunuo inasema mkuu wa makahaba ni Yezebel. Kwa hiyo ukianza kuona unafuatiliwa fuatiliwa na roho za makahaba, unaota mbwa anakukimbiza kwenye ndoto, unaota unafanya mapenzi kwenye ndoto, jua Yezebel ameshawasili kwenye eneo lako la mafanikio, na kazi yake ni nini? Kuchinja, kuua, kuiba. Naboti alikufa. Kilichomuua Naboti, shamba zuri. Kwa hiyo pengine uchumi wako umeyumba, huna shida wewe, shamba lako lilikuwa zuri wakati fulani, Yezebel akaliotea, ukaanza kumuona Yezebel kwenye ndoto kwa kupitia mwanaume au kwa kupitia mwanamke. Ndio mwanzo wa kufeli. Unafanya jambo haliendi, unajaribu hiki hakiendi. Nasikia mtu, usidanganyike ndugu yangu. Wakati mwingine Yezebel anakujia kabisa kwa sura ya mume wako. Wakati mwingine Yezebel anakujia kabisa kwa sura ya mke wako. Kama ni mume wako au mke wako, hutafanya naye mapenzi kwenye ndoa, utafanya naye mapenzi kwenye mwili. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo ukianza kuona usidanganyike, usema nimemwona tu mume wangu, yani ni mume wangu. Sikia, Yezebel ni mjanja. Shetani ni muongo siku zote. Kwa hiyo chunga sana, usizembee unapoanza kukutana na ndoto kama hizi. Ndio mwanzo wa mafanikio yako kuuawa kama Naboti. Kuna mtu ananielewa hapa? Sasa tulisema vita ya mwanadamu inaanza rohoni, na mnakumbuka tulimuona yule mfalme wa Babeli aliteka Yerusalemu yote jana kwa uganga njia panda. Jana tuliona hivi vitu, amefanya uchawi tena, tukaona alikwenda njia panda huyu mfalme. Kama mnakumbuka, tuliongozwa na Ezekiel 21 mstari ule wa 21 na 22. Ezekiel 21 tulimwona huyu mfalme wa Babeli, yeye anataka kushinda vita, lakini alichokifanya ni kuiteka Yerusalemu yote kwa uganga. Kwa alianza vita na Yerusalemu kwenye ulimwengu wa roho. Sadaka akaitoa, ndio maana alikuwa na maini. Sadaka, usipandishe sauti, tengeneza balance. Na sound engineer, sauti isipande, lakini nisaidieni tu kubalance ikae vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa leo nataka tuendelee, kuna kitu kingine ambacho leo tutakishughulikia. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Tunaongelea kufanikiwa. Kuna jambo nataka leo tulishughulikie, lakini hebu turudi rohoni kidogo. Nataka turudi rohoni kidogo. Waefeso 6 mstari wa 12, Biblia inasema hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Aha, kumbe kushindana ili kufanikiwa, usipambane na vitu vya hapa ndugu yangu, pambana na ulimwengu wa roho ambapo ndiko majamaa yalikojikita. Vita inaanzia kule. Sasa Mungu alilijua hilo. Mungu alilijua hilo. Na ndiyo maana alipomleta mwanaye, alipomaliza kazi ya mwili hapa, akamwambia sasa mwanangu, kamalize na ya rohoni. Yesu alipokuja hapa akafa, Vizuri kwa sababu lilipewa chakula kizuri. Unakumbuka jana nilitoa mfano wa mti na matunda. Bwana pesa. Sasa angalia Mungu wetu alivyo mwema. Shida ni sisi hatuwezi kuketi katika level ya Kristo kwenye ulimwengu wa roho, si Mungu. Angalia katika Efeso 1:20 Biblia inasema aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akauweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Angalia mstari wa pili, Efeso hiyo hiyo 2:6 anasema hivi, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho sisi wafalme tumeketishwa na Kristo. Tatizo, umeketi kweli katika ulimwengu wa roho? Tatizo, nauliza sisi kama Wakristo, kicho tuko level moja na Kristo au ulishamponyoka katika ulimwengu wa roho? Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu sio za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Baadaye nitaongea kuhusu ngome inayotakiwa kuangushwa ni ipi. Shika sana hili neno, wewe liandike tu, nitalirudia kesho kutwa. Wakorinto wa pili, lishike hili neno, nitalirudia. Wakorinto wa pili 10:3-5. Nitakueleza hiyo ngome inayotakiwa kuangushwa ni ipi. Wakorinto wa pili 10:3-5. Utashangaa sana hiyo ngome inayotakiwa kuangushwa ni ipi. Kwa hiyo kwa maneno haya, ndugu yangu, sisi katika ulimwengu wa roho tumefananishwa na nguvu ya Kristo, tumeketi naye kule juu. Nataka nikupe mfano mmoja, nataka unielewe kitu kimoja ili uelewe. Naomba nikupe, unajua saa nyingine unapofundisha ukaongea mambo ya Biblia sana watu wanaweza wasikuelewe. Hebu naomba nitoe mfano wangu binafsi. Wakati fulani Mungu aliniambia hivi, nakupeleka Kwenye chumba changu kitanda kikaanza kuzunguka. Nimekaa kitandani lakini kitanda kinazunguka. Mwili unachomwa na miba, unachomwa, unasikia kabisa shhh. Nikaanza kusema nakufa, nitafia kwenye hili nchi ya watu, nitarudije? Nikaanza kuogopa, nikasema hapana, kwa sababu nilikosea, akili ikaniambia pengine kwa sababu sikutii, nahitaji kupata msaada. Nikampigia baba yangu wa kiroho. Wakati ninampigia yeye huku Mungu ameshamwambia ingia kwenye maombi kwa ajili ya mtoto wako kule. Kwa nampigia ananiambia una shida. Kumbe wakati Mungu asubuhi ananiambia ukifika hiyo muda usiniombe chochote, sifu. Sikiliza. Mungu aliniambia ikifika saa 12 anza tu kusifu, usiombe. Nampigia huyu baba yangu wa kiroho huku, ananiambia Jackie, sifu, anza kusifu. Nikamwambia pastor, niko kwenye vita, ninakufa. Akaniambia hufi. Nikamwambia chumbani kuna hali sio hali. Akaniambia sifu mwanangu, sifu. Nikakumbuka asubuhi niliambiwa sifu, nikaanza kusifu. Na kuambia kitanda kinazunguka namna hii, nachoma kila mahali, matisho. Unajua kabisa uko na midudu ambayo huioni, lakini ghafla nilipoanza kusifu, usiwasikwambie bwana Mungu wetu ni mkubwa kuliko Mungu wao. Bwana anasema Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Haleluya. Ghafla nilipoanza kusifu nikajikuta nimesifu mpaka nimetoka kitandani nimekaa chini. Ghafla hali shwari. Haleluya. Hali shwari. Majamaa yakawa yamefukuzwa. Nafikiri Mikaeli aliingia mwenyewe na kisasi. Nilivyokaa nisikilize sasa, story nafupisha. Nikaanza kupelekwa kwenye ishara, monument, ishara ya hilo nchi. Nikapelekwa pale. Niko chumbani lakini nikapelekwa pale. Mungu akanieleza siri yote ya ile nchi na kile kinachotendeka, na ni nchi tajiri. Mungu akanieleza ufalme wao unatokana na nini, na hiyo ishara ya nchi yao, alama ya nchi yao akanieleza. Nafupisha. Nikaambiwa chukua udongo wa nchi. Nimerudi, usiombe hiyo vita. Lakini nikarudi salama. Nilivyorudi salama, baada ya siku moja nimeenda ofisini kwangu. Akaja jamaa mmoja ambaye namfahamu, yuko vizuri, lakini yuko kwenye ule ulimwengu mwingine. Akanifuata ofisini. Akaniambia, Jackie, habari? Nikamwambia nzuri. Akaniambia, umetoka nchi fulani? Nikamwambia ndio. Akaanza yeye kunieleza kila kitu nilichoelezwa na Mungu kwa habari ya ile nchi na ile ishara niliyoiona. Yeye anajua kwa sababu anatumika, ni wa kwao, Masonic, Freemason. Akanieleza everything. Nimebaki namtolea macho, sina cha kusema. Sababu nilijiuliza huyu amejuaje kwamba nilivyokwenda, maana kuna mengine ambayo siwaambii sababu sikuambiwa niseme. Na Mungu aliniambia usiseme nilichokwambia mpaka siku nitakuruhusu. Jamaa lile likanieleza, kwa hiyo nikajua aha, mission, na kuna mambo ambayo niliambiwa nikayafanye kwenye hiyo nchi hapo Mungu aliponipeleka. Sasa sikia, usiku mmoja nimelala, lile jamaa likanifuata kwenye ndoto. Angalia, mashambulizi sio mwilini, mashambulizi ni kwenye ndoto. Lile jamaa likaja kwenye ndoto, amekuja na pistol live na jeshi, wamekuja kuniua kwenye ndoto. Ninamuona, ninamuomba, ninamwambia nakusihi usiniue, kwa sababu kwani nimekufanya nini? Anacheka, ananiambia Jackie, umechezea wengine lakini sio mimi. Ananionyesha pistol na mimi. Nikasema Yesu usiniache. Niliposema tu Yesu usiniache kule kwenye ndoto, yule jamaa na pistol yake akalala flat usingizi fofofo mbele yangu. Mimi nikatoka salama nikaamka. Kesho yake akanifuata tena ofisini. Akaniambia Jackie, ulimwengu wako Sivyo? Unaona vitu kwenye ulimwengu wa roho, alafu kesho yake vinakuja live. Sasa leo kuna kitu nataka nikueleze. Tatizo, Wakristo wengi hatujui kujipanga, kukaa vizuri mahali hazina zilipo. Hazina yangu na wewe haiko hapa, unajua. Hazina iko rohoni. Chanzo cha baraka zako si hapa. Chanzo cha kufanikiwa kwako na kwangu ni rohoni. Shetani akifanikiwa kukumaliza rohoni, amefanikiwa kukumaliza mwilini. Bwana Yesu apewe sifa. Ushindi wako haupo mwilini. Ushindi wako upo rohoni. Bwana apewe sifa sana. Mamlaka yako ya kumiliki na kutawala iko rohoni, sio mwilini. Maana yake Biblia inasema hivi, hekima ya Mungu ya namna nyingi ipo rohoni. Hekima ndiyo nguvu yako ya kushinda, hekima ya Mungu. Soma Waefeso 3 mstari ule wa 10. Biblia inasema hivi, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, sio wa mwili. Nisikize hapa, mwana wa Mungu. Kama kuna eneo tunatakiwa kuwekeza ili tufanikiwe kwenye maisha ni kwenye ulimwengu wa roho na sio wa mwili. Na ndio maana unaona nini? Watu wanasali sana, watu wanafanya kazi za Mungu sana, lakini kwa sababu rohoni ni wadogo, wanaishindwa vita. Ngoja nikwambie, falme na mamlaka, majeshi ya pepo wabaya, wakuu wa giza hili wako huko huko Yesu alipo rohoni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi na ijulikane na falme na mamlaka huko pia. Wapi? Katika ulimwengu wa roho, sio hapa. Ikijulikana hekima, maanake hekima ni nguvu yangu na yako, ijulikane nao. Wakikujua, wakijua hekima ya Mungu ulionayo huko kwenye ulimwengu wa roho, you are the winner. Ila huko wakikujua hekima ya Mungu inayopeleka kwenye maisha yako ni ndogo, wamefanikiwa kukumaliza. Kwa hiyo ndugu yangu, kujitamba kwako ewe mwana wa Mungu ni hekima ya Mungu iliyo ndani yako ijulikane kwa wafalme huko rohoni. Usitutishe nayo hapa, usituletee maneno mengi hapa. Huko kuna mtu ananielewa sana? Hebu kama unanielewa sema amina. Sema hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ipo rohoni. Ya namna nyingi, manake unataka Mungu alivyotuleta hapa, ametuleta na hekima nyingi, tufanye mambo mengi, mambo ya ajabu, mambo mbalimbali. Hiyo hekima ambayo ndio controlling factor haiko hapa duniani, iko huko. Inatakiwa ijulikane huko ili ushinde hapa. Baraka zako ndugu yangu haziko mwilini. Utasema Jacqueline anasema nini huyu? Na Wakristo jamani, tatizo la Wakristo wengi wanataka kushika meza, hawataki kwenda kwenye sosi ya meza. Wakristo wengi anataka kuwa na majumba na magari na biashara, hataki kwenda kwenye chemchemi ambayo inaachilia.
Ziko rohoni. Waefeso 1 mstari wa 3. Baraka zako ziko rohoni. Usitafute baraka zako hapa, zifuate huko. Hezekia akasema tunaishi kwenye tabu, ni aibu, ni shida, ni majonzi. Watoto wako tayari kuzaliwa, lakini nguvu ya kuwazalisha hakuna. Alikuwa anamaanisha nini? Source iko tayari kuachilia mambo, lakini the power, the strength kuvuta vitu kwenye source hakuna. Source imejaa, hazina, store ya Mungu imejaa. Mungu anataka kuachilia, lakini nguvu ya kanisa ni ndogo. Efeso 1:3 anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki. Nisikilize kwa makini. Aliyetubariki kwa baraka zote za mwilini. Baraka zote za mwilini. Za wapi? Za wapi? Baraka za rohoni. Katika ulimwengu wa mwili. Lemara, soma Biblia hapo. Katika ulimwengu wa mwili. Ulimwengu gani? Ndani yake nani? Baraka zako usizitafute shambani, usizitafute hapa. Kama unataka kufanikiwa, baraka ziko kwenye ulimwengu wa roho. Tafuta nguvu ya kuvuta baraka zako kwenye ulimwengu wa roho. Biblia inasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka za rohoni katika ulimwengu wa roho. Tumebarikiwa huko ndani ya Kristo. Manake jamaa ameketi kule, ana baraka zetu, na huko ndiko kuna uwanja wa vita. Na ndio maana watoto wa Mungu, sikiliza, kuna tofauti kubwa sana. Nisikilize kwa makini. Kuna tofauti kubwa sana kati ya Tiketi ya exhibitors wote. Tatizo nini? Understanding. Leo kabla sijaja hapo, Bwana Yesu apewe sifa. Wagalatia 4:1 mpaka 3. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Sikiliza nikwambie, watu wengi kwenye kanisa ni warithi lakini hawajaachiliwa mali, ni watoto. Kwa nini? Ni watumwa, ni watoto. Sasa leo naomba nikwambie mambo makubwa matano yanayozuia kufanikiwa kwa Mkristo. Uyaandike. Mambo makubwa matano ambayo hayo mambo yanazuia kufanikiwa kwa Mkristo. Jambo la kwanza ambalo Mungu amenisisitiza leo niseme ni kitu kinachoitwa eneo au location. Eneo au location. Kitu cha pili ambacho kinazuia mafanikio ya Mkristo ni kitu kinachoitwa ufahamu. Nguvu ndogo katika kuelewa mambo, understanding. Kitu cha tatu ambacho kinachangia, kinazuia mafanikio ya Mkristo, hata uombe vipi, hata ufunge vipi, hata upande milima yote umalize, kama wewe ni mvivu, you will never succeed. Hutafanikiwa. Uvivu, kukosa bidii, na yote haya tutayachambua vizuri. Jambo la nne ambalo linasababisha Wakristo wengi wasifanikiwe ni kukata tamaa. Imani haba, kukata tamaa. Ukikosa mara moja unaacha. Waliofanikiwa walishindwa, wakashindwa na wakashindwa tena, ndipo wakafanikiwa. Walishindwa, wakashindwa, wakashindwa tena, ndipo wakafanikiwa. Waulize watu waliofanikiwa. Lakini tatizo la Wakristo wengi, akianza kitu, akikutana na msukosuko kidogo tu, anaacha, ana despair, anakimbia. Jambo la tano ambalo ni neema ya Mungu tu ndio inatakiwa ikusaidie, kuna kuonewa. Kuonewa tu, kama Naboti. Naboti Myezreeli alionewa tu. Kwa hiyo hapa ni kujiombea ulinzi ili kuonewa kusikukute. Haya yote tutayachambua kibiblia. Sasa leo nakuomba utulie sana, nikueleze kwa habari ya eneo. Eneo linavyoweza kuwa source ya baraka zako ama source ya kushindwa kwako. Sema eneo. Eneo. Kuna wachache ambao hawasemi. Hebu ninaomba uniangalie, sema eneo. Sawa kabisa. Eneo ulilopo linaweza likawa source ya baraka au source ya umaskini. Kuna watu ni maskini simply because wamezaliwa wakakua kwenye eneo fulani. Nitakwambia maana yake. Biashara umeanzisha mahali husongi, yani wewe kwenye biashara yako kazi yako ni kuservice mkopo. Yani wewe biashara unayoifanya Sana wamezuiwa na maeneo. Leo nataka niseme, Mungu amenisisitiza sana niseme kwa habari hii wanaoishi. Sijui Lemara mimi. Lemara sipajui. Lakini sijui hali ya kiroho ya Lemara ikoje. Yawezekana kwa kuwa kwako Lemara ni sababu ya wewe kufanikiwa ama kuyumba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna watu tangu anunue kiwanja mahali hajawahi kurudi pale. Tangu anunue hicho kiwanja hajawahi kurudi pale kukiangalia, ama huwa anakwenda na kukiangalia kwa mbali miaka 5, 6, 7. Hajawahi. Hajui ni nguvu gani inamzuia, hataki, hajisikii, hata akijitahidi vipi hawezi, hataki. Kuna mtu mmoja aliwahi kununua nyumba mahali, ametoka nchi za nje, akanunua nyumba kabisa nzuri mahali. Siku ya kwanza anaenda kwenye kulala kwenye hiyo nyumba, mke alianza kuchanjwa siku ya kwanza. Nimesikia hiyo habari mahali, kanisikitisha sana. Mke akaanza kuparuliwa, anaamka asubuhi, mke yuko kama paka amemrarua. Yeye mwenyewe ameingia kwenye master bedroom siku ya kwanza, akaanza kutokwa na damu puani, damu zikaanza kumwagika puani. Ishu walikimbia hiyo nyumba mpaka walipokutana na mtumishi wa Mungu mahali fulani, Roho Mtakatifu akamweleza chanzo cha hiyo nyumba, ndio waliweza kukaa. Mimi ninafahamu mahali ninakotoka kuna ghorofa moja limejengwa zuri sana, mpaka leo lipo. Hata leo tukienda nitakwambia hilo hapo. Mtu akijaribu kulala kwenye ile ghorofa anajikuta amelala juu ya mti kwenye mto. Ghorofa zuri, hata sasa naweza nikakupeleka nikakwambia hili hapa. Mtu akitaka kulala, ukilala tu kwenye ile nyumba unajikuta umehamishwa, umelala mtoni juu ya mti. Lakini nyumba lipo, limejengwa eneo. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi wakikutana na hali kama hii wanakwenda kwa waganga ili kupata majibu. Sikiliza, Biblia inasema ufalme haufitini ufalme. Ufalme haufanyaje? Ukikutana na hali kama hii kwenye life, manake ukiona hali kama hii, source ya hiyo trouble sio ufalme wa nuru, ni ufalme wa giza. Ukienda kwenye ufalme wa giza, ufalme wa giza ndugu yangu hauwezi kufitini ufalme wa giza. Utadanganywa danganywa tu, utadanganywa danganywa tu, lakini hebu soma, nataka leo nikupe mfano fulani. Hebu soma 28, Mwanzo 28 mstari wa 10. Nataka tusome Mwanzo 28, kuna kitu nataka leo tujifunze. Mwanzo 28 mstari wa 10 mpaka 16. Biblia inasema hivi: Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto. Nani huyo? Nani huyo kanisa? Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamisha juu ya nchi na ncha yake. Sikiliza, ukisoma utaenda kusoma pale. Biblia inasema hivi, Yakobo alipofika pale Beersheba, akiwa anatoka Beersheba anakwenda Harani, akafika mahali fulani, ghafla giza limeingia, ikabidi atafute jiwe. Kumbuka anamkimbia kaka yake Esau, ndio anakwenda kwa mjomba wake Labani. Akalala usiku, anaona ngazi kwenye ndoto, malaika wanapanda na kushuka.
Sikiza, bila shaka hii ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Hebu sema lango la mbinguni. Sema lango la mbinguni. Ndugu yangu, nimesema sosi ya baraka zako yaweza kuwa eneo. Yawezekana kuna mahali unapoishi, kuna mahali ulipojenga nyumba, kuna mahali ilipo biashara yako, kuna mahali pengine ni lango la mbinguni, kwa hiyo ni sosi ya baraka zako, au ni lango la kuzimu, kwa hiyo ni sosi ya mateso kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Yakobo alipofika mahali pale, malaika walikuwepo. Sikiliza, wale malaika hawakuwepo pale kwa sababu ya Yakobo, hapana. Wale malaika walikuwa kwenye bizinesi yao. Yakobo anasema aliona ngazi, malaika wakiwa bize pale, palikuwa pana activities za kimbingu, lango. Kwa hiyo malaika walikuwa bize, wanapanda na kushuka. Lilikuwa ni eneo ambalo Mungu analitumia kwa habari ya kufika duniani. Kwa hiyo Yakobo anajikuta yuko pale. Sasa jiulize, huyu Yakobo kwa nini giza lilimkuta pale usiku? Huyu Yakobo kwa nini alichelewa giza likamkuta pale usiku? Sikiliza, na hapa kuna jambo lingine nataka ulielewe. Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Kuna watu walikuwa safarini na Yakobo, lakini walipita mchana pale, kwa hiyo hawakugundua kwamba pale ni lango la mbinguni. Lakini kwa sababu Mungu ndiye Mungu anaye control majira ya mfalme, sikia, kwa Mungu hakuna kuchelewa wala kuwahi. Hapa tunajifunza jambo, sio kila kuchelewa kwako kumeletwa na adui. Hapana, kuchelewa kwako wakati mwingine ni kwa ajili ya sababu za kimbingu. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo acha kujifananisha fananisha, wala usipate pressure. Yakobo alichelewa, giza likamkuta pale. Kuna watu walipita mchana pale, hawakulala, kwa hiyo hawakupata fursa ya kujua na kusemeshwa na kupekewa ahadi. Kwa hiyo angalia sana, acha kujifananisha fananisha na kila mtu. Kuna wakati utachelewa kwa sababu ya adui, lakini kuna wakati utachelewa kwa sababu ya kusudi, na kusudi ni la kimbingu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu amenielewa hapa? Mungu ni Mungu wa majira. Akamfanya Yakobo akafika jioni alale, ili tena alale wapi? Kwenye lango, ili iweje nini? Aseme naye. Sasa nataka uelewe kitu. Pengine kuna watu walilala pale hawakusemeshwa. Pengine kuna watu walipita mchana hawakupata fursa ya kuona, kugundua pale ile ni lango. Lakini kuna kitu kingine nataka uelewe. Pale pale Yakobo alipolala pakasemekana ni lango la mbinguni, kuna creator. Sema creator. Unajua maana ya creator? Kuna msababishaji wa hilo lango. Haleluya! Kuna kitu ninataka ukielewe. Hilo lango halikujisababisha, yupo aliyelisababisha, na aliyelisababisha ni Ibrahim, baba yake Yakobo. Nenda kasome Mwanzo 12, Mwanzo 12 mstari wa 7 mpaka mstari wa 9. Biblia inasema wakati Ibrahimu anaambiwa aondoke Harani baada ya babake Tera kufa aende Kanaani, alipita pale pale Betheli, na Biblia inasema Mungu akasema na Ibrahim pale, na baada ya Mungu kusema na Sijui kama umewahi kujiuliza, je, Lemara ni lango la mbinguni? Je, Lemara pana activities za kimbingu? Au huyo Lemara alikuwa anaabudu mizimu? Sijui. Na wewe baada ya kwenda pale Lemara ulifanya nini? Ndio ile inasema akili. What did you do? Au ulikuja ukanunua kiwanja ukajenga nyumba ukaanza kuishi. Ulifanya nini kwenye hiyo madhabahu uliyoikuta? Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wanaajiriwa, wanaingia kwenye kazi, hajamuuliza Mungu, hajui CEO wa hilo shirika anamwabudu Mungu yupi, kwa sababu kichwa cha shirika ndio shirika lenyewe. CEO kwenye shirika akiwa anaabudu mizimu, anaweka hirizi. Sikia, wafanyakazi watapata tabu sana, hata kama ni waombaji watapata tabu sana. Lakini ukaenda kwenye taasisi ukamkuta mkuu wa shirika anamwabudu Mungu wa kweli, angalia hali ya wafanyakazi wake, angalia hali ya wafanyakazi wake, utagundua kwamba hapa liko lango. Bwana Yesu apewe sifa. Umeingia kwenye kazi, uliwahi kumuuliza Mungu kwamba madhabahu iliyokuja hapa kabla yangu ni madhabahu gani? Lango linalo operate hapa ni la kuzimu au ni la mbinguni? Uliwahi? Ndio maana kwenye kazi hupati raha. Umekwenda ukarent. Kuna ndugu zangu hapa ni wafanyabiashara, mmekwenda mkachukua maduka, ofisi kwenye biashara, umeingia tu ukaanza kupanga bidhaa, ukaanza kupanga bidhaa. Umewahi kuuliza aliyejenga hiyo nyumba imejengwa kwenye madhabahu gani? Ni lango lipi? Ni la mbinguni? Ndio maana huna kitu, wewe una service. Ni mateso, ni shida, ni uchungu. Kwa nini hukuuliza eneo? Bwana Yesu apewe sifa. Umeolewa, kuna mtu tangu aolewe shida kwenye ndoa, tabu. Kuna watu wanajuta, anasema bora nisingeolewa nikakaa peke yangu. Uongo kweli? Tatizo nini? Ulipoingia kwenye huo ukoo uliuliza, wazee wa huu ukoo ni lango la mbinguni ama hapa ni lango la kuzimu? Did you ask? Au ulivaa shela ukaingia na lipstick? Kuna mtu ananielewa hapa? Kama unanielewa sema haleluya. Ulivaa shela na lipstick ukaingia kwenye ukoo wa watu, uliwahi kuuliza ni madhabahu gani inafanya kazi kwenye huu ukoo? Ukaishughulikia. Tatizo ni nini? Si Mungu. Tatizo ni umeoa kwenye familia ya watu, uliwahi kuuliza huku ninakohoa, jamani, ni madhabahu gani, ni lango gani hili limeniingiza huku? Uliwahi? Au ulichukua mke ukasema poa, kama unaishi kwa raha, watoto wanakuja kupata tabu, watoto wanapata shida. Tatizo si watoto, tatizo hukushughulikia madhabahu, lango. Ndio maana unaona watoto wanasafa. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe kama unataka kunielewa, tafuta mahali pana mganga wa kienyeji amehama, alafu kajenge nyumba pale, ishi pale, uone moto wake, ndio utanielewa. Bwana Yesu apewe sifa. Uliwahi kuuliza? Uliwahi kushughulikia? Au wewe ni mtu unayekata miti lakini mizizi ya problem hujawahi kushughulikia? Kufanikiwa ni akili, the understanding of how things work. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wamejiunganisha na madhabahu kwa kujua bila kujua, hata zinazomuita Yesu, lakini si Yesu tunayemjua, madhabahu. Tangu uende kwenye hilo kanisa, haleluya, tangu uende hapo umepata majuto na mateso. Tatizo ni nini? Si kwa sababu wanaita Yesu. Oh, kuna watu watasema Yesu, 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 damu ya Yesu. Lakini sikia, moto wa Yesu ukishuka ndio utajua sio Yesu aliyokuwa anataja. Umekwenda umejiunganisha na madhabahu, hukuuliza. Kumbe jamaa anajua anachokifanya kwenye madhabahu yake usiku. Wewe unaona anaita Yesu, unafikiri ni Yesu unayemwabudu. Kuna watu mateso yamewapata. Kwa nini? Walijiambatanisha na programu za madhabahu fulani. Kuna mtu ananielewa? Tangu umehamia mahali fulani umefilisika. Tangu umejenga hiyo nyumba ukakaa hapo, hela haikai mkononi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Alichokifanya Asa, tumalizie halafu tuombe. Fungua Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili 14:2-7. Sikia nikwambie. Yakobo hakuomba. Yakobo hakustruggle. Babu alitengeneza lango. Kijana akapita, akakutana na activities za kimbingu, Mungu akamfunulia. Kama hujawahi kushughulikia madhabahu ya Lemara na unataka kufanikiwa, nitafute niulize, mwalimu, sasa naanzaje? Naanzaje kuomba? Mimi sikuwahi, mimi nimejengaga tu Lemara mimi bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo ya Nyakati wa Pili 14:2-5. Sikia, watu wenye akili. Watu wenye akili. Na shetani atakuacha, utafanikiwa fanikiwa, utafanikiwa fanikiwa, utakwenda mahali atakukomori tu. Kwa nini? Madhabahu ulienda kuingilia si yako, umeingilia madhabahu yake. Na pengine umeingilia madhabahu yake alafu haumwabudu. Yaani ni traitor, muasi. Yaani wewe unakuja kupangisha kwenye nyumba yangu alafu unafanya vitu vyako nje ya sheria yangu, baba, nitakubali? Wewe unajidai umeokoka, unaraboshika kwenye madhabahu ya mtu mwingine, atakuacha salama? Atakuacha salama? Huwezi kuachwa salama. Huwezi kwenda kuraboshika kwenye madhabahu ya mtu mwingine. Ukaraboshike kwenye madhabahu ya Yesu wa kweli, ndio mtaelewana. Haleluya. Kuna mtu kama ninasema na wewe sema amen. Basi Asa akafanya yaliyo mema, yaliyo ya adili machoni pa Bwana Mungu wake. Maana msikilize Asa, baba wa Asa alikuwa anaitwa Abia. Ukisoma Biblia utakuta alikuwa anaitwa Abia, alikuwa ni mfalme wa Yuda huyu. Alikufa. Alipokufa kijana akachukua ufalme. Lakini kijana akasema, mimi sio mjinga bwana. Ni baba yangu sawa na kuheshimu. I respect you so much. Nyie mnaorithi rithi vitu vya baba zenu na mama zenu bila kuuliza. You are not her. Sikiliza, mbinguni ni wewe na roho yako. Huendi hata na mume wala mke. Sio, umeelewa? Mbinguni unapeleka roho yako peke yako. Sasa sikia, watu mnaorithishwa rithishwa vitu, umepewa gari unakaa tu unaendesha. Si kuna watu wameendesha magari ya watu na ndio mwanzo wa kufilisika. Si kuna mtu ananielewa? Kuna kitu Roho Mtakatifu ananisisitiza nikwambie. I don't know why. Kuna mtu nasema naye hapa. Roho Mtakatifu, kuna mtu nasema naye hapa sasa hivi. Kuna mtu na kama ni wewe, napoanza maombi njoo hapa. Nasikia nikapigwa kisu nikaumia. Sikia. Umechukua mkopo, umekopa. Kuna watu ukichukua hela yao ni lango la kuzimu. Ukichukua mkopo kwake ndio mwanzo wa kushindwa kulipa na kufilisika. Kama uliwahi kuchukua mkopo kwa mtu na tangu umechukua mkopo hujawahi kukaa sawa, huje tuseme ni wewe. Unasikia?
Wamechukua mikopo kwenye malango tofauti. Sikia nikwambie, kaa tu hapo mama, tuwe tunaomba uje Bwana akutoe kwenye hiyo shida. Nampenda Roho Mtakatifu mimi, tena hiyo imeniuma kaa. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema Asa hakuchukulia poa, hakusema oh, kwa sababu baba yangu mimi alikuwa mfalme, kwa hiyo ngoja tu nikae, ngoja nikae. Alisema nina akili, sijui baba yangu siri zake sizijui, naomba nianze afresh. Sema nianze afresh. Asa anasema hivi, kwa maana aliziondoa madhabahu za kigeni na mahali pa juu, akazivunja nguzo, akayakatakata maashera, akawaamuru Yuda wamtafute Bwana Mungu wa baba zao na kuzitenda torati na amri. Tena akaondoa kutoka miji yote ya Yuda mahali pao pa juu na sanamu za jua. Angalia matokeo ya kushambulia madhabahu ya malango ya gizani. Biblia inamalizia, ufalme ukastarehe mbele ya Asa. Simama kwa miguu yako. Hakuna starehe kazini, shambani. Oh, umenunua shamba unaotesha tu, unaotesha, unaotesha. Unanunua shamba unaotesha. Hakuna starehe bila kuondoa madhabahu za kigeni. Eneo hiyo inaitwa ni miungu ya eneo. Kama unataka kusucceed, kama unataka kufanikiwa, ni lazima ushughulikie eneo. Mungu wa eneo. Lazima leo muulize Mungu, teso langu Baba, pengine sikushughulika. Kuna watu mikono inawasha hata ninavyoongea hapa saa hizi, mikono yao inawasha. Wakati tunafanya maombi, mikono yako inawasha. Njoo, Mungu anataka kushughulika. Kuna watu ninavyoongea saa hizi mkono wa kuume unakuwasha. Shughulikia eneo. Unakaa Sanawari, unakaa Kijenge. Umewahi kumuuliza Mungu jina la Sanawari ni Jiro? Unajua maana ya Jiro? Hilo jina limetoka wapi la Jiro? Umewahi kushughulika? Ilboru. Ilboru ni lango la Mungu. Yule aliyetengeneza madhabahu kwanza pale Ilboru, alitengeneza lango la mbinguni au alitengeneza lango la kuzimu? Watu wa Mungu wameteseka kwa sababu ya kukosa. Anasema wanateswa, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ni maarifa tu. Pengine leo ukishughulikia eneo unalokaa, pengine utapata breakthrough. Ni eneo. Nyosha mikono yako juu. Asante Yesu. Asante Bwana Yesu. Wakati wa ukame, Unaivunja hiyo madhabahu ndani yako. Vunja hiyo